Mtangazaji wako Khadija Hassan.
Ahlan wa sahlan wa marhaban, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani, habari gani mwana Afrika Mashariki, bila kusahau wewe mkazi wa Phoenix, Arizona. Sina budi kukaribisha katika matangazo yako ya Nihabarishe moja kwa moja wayapata kutoka hapa Phoenix, Arizona. Lakini pia watupata vyema kupitia channel yetu ya YouTube inayokwenda kwa jina la KhayratTV. Sijasahau pia huko Instagram tupate kwa jina la KhayratTV. Hivyo hivyo tupate katika channel yetu ya WhatsApp inakwenda kwa jina la KhayratTV.
Wasikiliza Nihabarishe ni kuhabarishe kutoka Phoenix, Arizona.
Karibu ndani ya Nihabarishe, ungana nami mwanzo mpaka pale nitakapotia nanga. Niko na habari kadhaa ambazo nitakufikishia hapa, lakini nianze na mukhtasari kukujuza yale yaliyojiri na yaliyoweza kushika kipaumbele. Rais wa zamani Jimmy Carter afariki akiwa na umri wa miaka 100. Hivyo hivyo habari nyingine ambayo niko nayo hapa ni mwanaume mmoja afariki dunia baada ya kupatikana na jeraha la kuchomwa kisu katika duka la mboga mitaa ya hapa Phoenix. Yote haya na mengineyo mengi, karibu kuwa chonjo kabisa nami mpaka pale nitakapotia nanga.
Unasikiliza Nihabarishe ni kuhabarishe kupitia KhayratTV.
Na sasa tuanze na habari kuu ambayo iliweza kushika kipaumbele. Rais wa zamani Jimmy Carter afariki akiwa na umri wa miaka 100. Rais wa zamani Jimmy Carter, rais wa 39 wa Marekani ambaye alijitolea maisha yake baada ya kuondoka madarakani ili kuleta amani ya kimataifa, amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 100. Ofisi yake ilithibitisha Jumapili. Carter ambaye alitunukiwa tuzo ya amani ya Nobel mwaka 2002 kwa kazi yake ya haki za binadamu duniani kote, alikuwa katika uangalizi wa hospitali tangu Februari mwaka 2023 nyumbani kwake Georgia, ambako aliishi na mke wake wa miaka 77 Rosalynn Carter. Mwanamke wake wa kwanza mwenye umri wa miaka 96 alifariki mnamo Novemba 19 mwaka 2023. Carter alikuwa rais wa kwanza wa Marekani kufikisha miaka 100 ya kuzaliwa kwake. Mnamo Oktoba alitimiza miaka 100 ya kuzaliwa. Rais Biden alimtambua katika ujumbe wa siku ya kuzaliwa ya moja kwa moja kwa kamera iliyoshirikishwa na kituo cha CBS News akisema, Bwana Rais, umekuwa nguvu ya maadili kwa taifa letu na dunia. Nilitambua hilo kama seneta mchanga, ndio maana nilikuunga mkono mapema sana. Wewe ni sauti ya ujasiri, usadikisho, huruma na zaidi ya yote rafiki mpendwa wa Jill na mimi na familia yetu. Biden alisema ataamuru mazishi rasmi ya serikali kufanyika Washington na akatoa tangazo baadaye Jumapili kutangaza Januari 9 kuwa siku ya kitaifa ya maombolezo. Siku ya Jumatatu, wilaya ya kijeshi ya jeshi la Marekani ya Washington ilisema kwamba mazishi ya serikali yatafanyika tarehe hiyo hiyo, na Biden aliamuru ofisi za shirikisho kufungwa kama alama ya heshima kwa Carter. Mzaliwa wa Georgia na alikuwa chama cha Democrat. Alichaguliwa kuwa rais mwaka wa 1976 na kumshinda mgombea wa Republican Gerald Ford. Alihudumia kwa muhula mmoja kabla ya kushindwa kuchaguliwa tena mwaka wa 1980.
Na sasa tuiangazie habari nyingine kutoka huko New Orleans. Takriban watu 10 wamefariki dunia, 30 kujeruhiwa baada ya mtu kuendesha gari kwenye umati wa watu huko New Orleans. Takriban watu 10 waliuawa na wengine 30 kujeruhiwa baada ya mtu aliyekuwa kwenye gari kuingia umati wa watu mjini New Orleans wakati wa kusherehekea mwaka mpya, mamlaka ilisema. Kisa hicho kilitokea katika eneo maarufu la Bourbon na Canal Street. Hakuna habari kuhusu mshukiwa imetolewa.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Na sasa tuziangazie habari mbili kutoka hapa Phoenix, Arizona. Mwanaume mmoja aliyefariki baada ya kupatikana na jeraha la kuchomwa karibu na duka la mboga la hapa Phoenix, Arizona. Ilitokea tu Jumapili usiku karibu na Central Avenue na Osborne Road. Mwanaume mmoja amefariki baada ya kupatikana jeraha la kuchomwa kisu karibu na duka la mboga mboga katikati mwa Phoenix. Polisi wa Phoenix wanasema waliitwa kwenye eneo karibu na 7th Street Avenue na Osborne Road baada ya saa 8 usiku kuhusiana na taarifa ya kuchomwa kisu. Maafisa walipofika walimkuta mwanamume akiwa na jeraha la kudungwa kisu nje ya eneo la Safeway. Mwanamume huyo alipelekwa hospitali akiwa na majeraha yaliyochukuliwa kuwa ya kutishia maisha. Baadaye alifariki hospitalini. Kwa mujibu wa polisi, kupitia hatua za awali za uchunguzi, polisi walifahamu kuwa uchomaji huo ulifanyika karibu na maduka mawili. Polisi wanasema mwathiriwa ambaye ametambuliwa kama Reminisce Beto mwenye umri wa miaka 29 aliendesha baiskeli yake hadi dukani kabla ya kuanguka. Tukio la kuchomwa kisu bado linachunguzwa.
Nihabarishe Nikuhabarishe.
Kijana aliumiwa kwa kupigwa risasi karibu na 7th Street na Union Hills Drive kaskazini mwa Phoenix. Polisi wanasema magari mawili yalirushiana risasi mwendo wa saa 10 na dakika 45 Jumapili usiku. Polisi wa Phoenix wanasema kabla ya saa 10 na dakika 45 usiku waliitwa katika eneo la tukio la 7th Street na Union Hills Drive kwa tukio hilo la risasi. Maafisa walipofika walipata vijana wengi kwenye eneo la tukio, mmoja wao akiwa amepigwa risasi. Kijana huyo alipelekwa hospitali akiwa na majeraha yasiyo ya kutishia maisha. Polisi wanaamini kuwa magari mawili yalikuwa yakisafiri kwenye Union Hills yaliporushiana risasi. Haijabainika ikiwa kuna watu waliokamatwa. Ufyatuaji wa risasi bado unachunguzwa.
Na sasa ni habari za kimataifa. Khadija Hassan.
Na sasa tuziangalie habari za kimataifa. Katika habari kuu zilizojiri, zaidi ya watu 170 wamefariki baada ya ndege ya Korea Kusini kuanguka katika uwanja wa ndege. Watu wengi waliuawa siku ya Jumapili wakati ndege ya abiria ilipoanguka kwenye uwanja wa ndege kaskazini magharibi mwa Korea Kusini, na ndege hiyo ikitazama kwenye njia ya kurukia kwa tumbo kabla ya kuwaka moto. Watu wawili tu kati ya watu 181 waliokuwa kwenye ndege hiyo walinusurika baada ya vifo vya watu 179 kulingana na idara ya zimamoto ya eneo hilo. Wafanyakazi hao wawili walitolewa wakiwa hai kutoka eneo la ajali. Hilo ndilo janga baya zaidi la anga kuwahi kuikumba Korean Kaskazini tangu mwaka 1997 wakati ndege ya Korean Airlines Boeing 747 ilipoanguka katika msitu wa Guam na kupoteza maisha ya watu 228. Familia za waathiriwa zimekusanyika kuomboleza wapendwa wao huku habari mpya zikiendelea kuibuka.
Nihabarishe Nikuhabarishe.
Na tuangalie habari nyingine katika upande wa habari za kimataifa. Ndege ya Air Canada yashika moto wakati wa kutua. Ndege ya Air Canada ilishika moto wakati wa ajali ikitua Nova Scotia Jumamosi usiku. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilionyesha abiria waliokuwemo ndani ya ndege hiyo ilipoteleza kwenye njia ya kurukia ndege katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Halifax Steinfeld, huku bawa moja likiwaka moto. Msemaji wa Air Canada Peter Fitzpatrick alisema kwamba kulikuwa na suala la vifaa vya kutua wakati ndege hiyo iliyokuwa na abiria 73 ilipowasili Halifax Jumamosi usiku. Kutokana na hilo, ndege haikuweza kufika kituoni na wateja walishushwa kwa kutumia basi, Fitzpatrick alisema. Abiria na wafanyakazi wote walitolewa salama kutoka kwenye ndege na hakuna majeruhi walioripotiwa.
Nihabarishe nikuhabarishe.
Huko Sudan, Burhan wa Sudani anakataa masharti ya kabla ya vita na wanamgambo wa RSF. Jenerali wa Sudani Abdel Fattah al-Burhan alionyesha utayari wake kushiriki katika mpango wowote wa kweli ambao unamaliza vita na kuhakikisha kurudi salama kwa raia kwenye makazi yao. Kiongozi wa Baraza Kuu la Sudani amesema kurejea katika hali ya kabla ya vita na wapinzani wa Rapid Support Forces RSF haiwezekani. Abdel Fattah al-Burhan alitoa kauli hiyo siku ya Jumamosi katika hotuba yake kwa njia ya television iliyopeperushwa na televisheni ya taifa ya Sudan katika maadhimisho ya miaka 69 ya uhuru wa nchi hiyo kutoka kwa wavamizi wa Uingereza. Hata hivyo, alionyesha utayari kushiriki katika mpango wowote wa kweli ambao utamaliza vita na kuhakikisha kurudi salama kwa raia kwenye makazi yao. Hali haiwezi kurejea jinsi ilivyokuwa kabla ya Aprili 15 mwaka 2023, wala hatuwezi kukubali kuwepo kwa wauaji hawa, wahalifu na wafuasi wao miongoni mwa watu wa Sudani tena, Burhan alisema, akimaanisha kundi la RSF, akiongeza kuwa watu wa Sudani wanakabiliwa na mauaji, njaa, kufukuzwa na ukiukwaji wa sheria na wanamgambo wa RSF. Takriban watu 25,000 wameuawa na zaidi ya milioni 10 wamekimbia makazi yao tangu April mwaka 2023 wakati vita vya kupigana madaraka vilipozuka kati ya jeshi la Sudani lililoongozwa na General Abdel Fattah al-Burhan na RSF iliyoongozwa na makamu wake wa zamani Mohamed Hamdan Dagalo. Mapigano hayo yameenea katika majimbo 13 kati ya 18 ya Sudani na kusababisha uharibifu mkubwa na kusukuma mamilioni kwenye ukingo wa njaa na vifo. Juhudi za upatanishaji zinaongozwa na nchi kadhaa ikiwa ni pamoja na Marekani na Saudi Arabia bado hazijafanikiwa kupata usitishaji mapigano, huku kukiwa na shutuma za kufelisha juhudi hizo kutoka kwa jeshi la Sudani na RSF. Huko nchini Chad yatangaza kuondoka kwa vikosi vya Ufaransa kutoka nchi hiyo. Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby Itno ametangaza kuondoka kwa vikosi vya Ufaransa kutoka nchi hiyo ya kati mwa Afrika kufikia tarehe 31 Januari. Rais wa Chad Mahamat Idriss Deby Itno ametangaza kuondoka kwa vikosi vya Ufaransa kutoka nchi hiyo ya kati mwa Afrika kufikia tarehe 31 Januari. Nimeridhishwa na hatua ya kuondoka kwa vikosi vya kwanza vya Ufaransa vilivyokuwa nchini Chad. Wanajeshi wengine watafuata hadi vikosi vyote viondoke Januari 31 mwaka 2025, Deby alisema katika hotuba yake kwa njia ya televisheni Jumanne usiku. Alisema anaamini kuwa uamuzi huo ulikuwa ni matokeo ya dhamira ya pamoja na halali ya raia wa Chad. Mapambano yoyote ya uhuru au Mamlaka ya nchi yanahitaji kujitolea, na kwa hili ilikuwa ni lazima lifanyike kwa ajili ya vizazi vijavyo, kama wazee wetu walivyojitolea na kutuachia taifa imara, Rais wa Chad alisema. Mwezi Novemba, Chad ilitangaza ukomo wa makubaliano katika ushirikiano wa masuala ya usalama na ulinzi na Ufaransa kabla ya baadhi ya wanajeshi wa Ufaransa kuanza kuondoka katika nchi hiyo ya kati mwa Afrika Disemba 10.
Unasikiliza Nihabarishe Nikuhabarishe kupitia KhayratTV.
Tujielekeze huko Ivory Coast, wanajeshi wa Ufaransa kuondoka nchini humo. Ufaransa imekumbwa na misukosuko kama hiyo katika nchi kadhaa za Afrika Magharibi katika miaka ya hivi karibuni, zikiwemo Chad, Senegal, Niger na Burkina Faso. Rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara ametangaza kuwa wanajeshi wa Ufaransa wataanza kuondoka nchini humo kuanzia mwezi wa Januari mwaka 2025. Alitoa tangazo hilo Jumanne katika hotuba yake ya mwisho wa mwaka kwa taifa. Tunaweza kujivunia jeshi letu ambalo limeimarika ipasavyo. Ni katika muktadha huu ambapo tumeamuru uondoaji wa pamoja na uliopangwa wa vikosi vya Ufaransa nchini Ivory Coast, alisema, akiongeza kuwa kambi ya kikosi cha 43 cha wanajeshi wa wanamaji ni kikosi cha wanajeshi wa baharini kilichopo Port Bouet, kusini mashariki mwa Abidjan. Hatua hiyo inafuata maamuzi sawa katika nchi za Mali, Burkina Faso na Niger ambako serikali zimepinga ushawishi wa Ufaransa zikielezea wasiwasi kuhusu uhuru wa kujitawala. Uondoaji huo unadhihirisha kuongezeka kwa hisia za kupinga ushawishi wa Ufaransa katika sehemu mbalimbali za Afrika Magharibi, zikichochewa na maadili ya kutoridhika na jukumu la Ufaransa katika masuala ya usalama na utawala wa kikanda. Tumalizie na habari moja kutoka nchini Kongo. Wanajeshi 23 wa Kongo kuhukumiwa kifo kwa kukimbia vita. Askari 10 kati ya waliofikishwa mahakamani Jumatatu wanafunguliwa mashtaka ya kutoroka ambayo ina adhabu ya kifo, huku wengine wakikabiliwa na mashtaka ya kutumia vibaya silaha za kijeshi, kutotii, wizi na ubakaji. Takribani wanajeshi 23 wa Kongo wanakabiliwa na hukumu ya kifo au kifungo cha miaka 10 hadi 20 gerezani kufuatia kufikishwa mahakamani Jumatatu kwa tuhuma za ubakaji, kutoroka vita na uhalifu mwingine wakati wa mapigano mashariki mwa nchi hiyo yenye mizozo, kulingana na jeshi la Kongo. Wanajeshi hao walifikishwa mbele ya mahakama ya kijeshi katika eneo la Butembo katika jimbo la Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi Kanali Mak Hazukay, vikosi vya usalama vimekuwa vikipambana na zaidi ya vikundi 120 vya waasi katika eneo hilo lenye utajiri wa madini kwa miaka mingi. DRC iliondoa usitishaji wa zaidi ya miaka 20 wa hukumu ya kifo mwezi March, uamuzi uliokosolewa na wanaharakati wa haki. Mnamo mwezi Mei, wanajeshi 8 walihukumiwa kifo kwa kukimbia uwanja wa vita, na mnamo Julai wanajeshi 25 walipatikana na hatia ya makosa kama hayo. Hakuna hata mmoja wao alithibitishwa kunyongwa. Askari 10 kati ya waliofikishwa mahakamani Jumatatu wanafunguliwa mashtaka ya kutoroka ambayo ina adhabu ya kifo, huku wengine wakikabiliwa na mashtaka ya kutumia vibaya silaha za kijeshi, kutotii, wizi na ubakaji, aliambia chombo cha habari. Mashariki mwa Kongo inayopatikana na Rwanda na Uganda kwa muda mrefu imekuwa ikikabiliwa na ghasia za kutumia silaha, huku waasi wakipigania mamlaka, ardhi na rasilimali za madini, huku wengine wakijaribu kutetea jamii zao. Miongoni mwa makundi ya waasi wanaofanya kazi katika eneo hilo ni M23 ambayo Umoja wa Mataifa na serikali ya Kongo wanasema inaungwa mkono kwa silaha na wanajeshi na Rwanda. Rwanda imekanusha Kuhusika katika mzozo huo ambao umezua mojawapo ya majanga makubwa zaidi ya kibinadamu duniani, huku zaidi ya watu milioni 7 wakiwa wamekimbia makazi yao. Kupitia habari hii kutoka Kongo, sina budi ya kufungasha vyangu na kuweza kuhitimisha habari hizi kwa siku ya leo. Ni kushukuru sana wewe msikilizaji ambaye umetusikiliza kuanzia mwanzo mpaka hivi sasa tuafikia tamati. Matangazo haya wayapata pia kupitia channel yetu ya YouTube inakwenda kwa jina la KhayratTV. Tupate Instagram tukwenda kwa jina la KhayratTV. Hivyo hivyo channel yetu ya WhatsApp inakwenda kwa jina la KhayratTV. Nikutakia siku yenye baraka na amani tele, mafanikio na nguvu kazi ya uchapakazi katika nchi zetu. Ulikuwa nami Khadija Hassan almaarufu Khadija Umu Mustafa, na sina budi ya kusema masalamu.